Mzee Kapongola,
Huyu mzee amesababisha, huyu mzee sijawahi kumuona mtaa. Sasa
Mzee Kapongola,
tuseme la ilaha illallah.
Nai.
Wanamtaa wa Nyunguu, huyu mzee mwenzenu mimi sijawahi kumuona, ila nyie kama mmewahi kumuona sijui. Mnamjua? Hamumjui mzee?
Kila mzee Kapongola huyo.
Jeshi linaingia. Huyu mzee sijawahi kumuona hapa mtaani. Itabidi mwisho tumuulize katokea wapi.
Ni mzee Kapongola. Kuna kitusu, kuna kamududu.
Mzee mwingine huyu, Allahu Akbar. Hebu wapisheni hao wazee wanakoelekea, mimi sijui. Allahu Akbar. Hebu waangalie Waislamu. Mimi naona waganga. Naomba watoto kaeni pembeni kule ili watu wote waone igizo.
Muganga.
Shikamoo mzee.
Marage marage.
Shikamoo mzee.
Marahage. Mmeamka salama watoto wangu?
Nimeamka salama.
Mmeamka salama watoto wangu? Sasa leo
Ndio mzee.
nataka muende shule.
Sawa sawa.
Baadaye mkirudi,
Ndio.
kuna mahali nataka nikupelekeni.
Sawa mzee.
Ah, sawa, nendeni, msicheze njiani.
Sawa sawa.
Ah, mwai kurudi, kuna mahali nataka niwapelekeni baadaye.
Sawa sawa.
Mwanangu Kapongola, amujambo?
Jambo.
Kamududu,
Niambie mzee.
mumeamka salama?
Ndio mzee.
Amujambo?
Hatujambo.
Sasa nataka muende shuleni. Mtakaposhuka shuleni musome kwa bidii. Tumeelewa?
Ndio baba.
Tumeelewana?
Ndio.
Haya, nendeni shuleni.
Mambo Teacher Bongo.
Wewe unasalimiaje hivi? We kwanza mnasalimiaje huku mmekaa? Hebu inukeni. Hey, good morning teacher.
Good morning teacher.
How are you?
We are fine.
Finally.
Ah, we.
We are fine.
Sit down. Sit down. Kama kawaida tutaanza kujifundisha Kiswahili na Kiingereza. Sawa?
Sawa sawa. Sawa teacher.
Ehe. Kiswahili na Kiingereza. Inabidi tujue kusoma Kiingereza hapa, sawa?
Sawa sawa sawa.
Inabidi tujue kusoma Kiingereza.
Kiingereza.
Tunaanza na kisu. Kisu kwa Kiingereza kinaitwa kisus. Sema kisus. Kinaitwa kisus. Sema kisus.
Kisses. Kisses.
We vipi? Sema kisus.
Kisses.
We vipi? Hiki kichwa kiko salama kweli? Sema kisus.
Kisses.
Ehe. Sawa. Sema kisus.
Kisus.
Ehe. Sema kisus.
Kisus.
Sema kisus.
Kisses.
Ehe. Tunaanza na somo nyanya. Nyanya kwa Kiingereza inaitwa nyanyas. Sawa? Nyanyas, sema nyanyas.
Ah, samahani mwalimu.
Sema nyanyas.
Nyanyas.
Sema nyanyas.
Corruption.
We. Sema nyanyas.
Corruption.
We vipi? Sema nyanyas.
Nyanyas.
Ehe. Hapo sawa. Sema nyanyas.
Nyanyas.
Sema nyanyas.
Samahani mwalimu. Nyanya kwa mimi ninavyojua inaitwa tomato kwa Kiingereza.
We vipi? Utakufa vibaya wewe, sio tomato. Utakufa vibaya wewe. Acha ushamba. Sema nyanya.
Nyanyas.
Sio tomato, tomato ni kwenye chipusi kule, sawa? Tomato ni kwenye chupusi. Sema nyanyas.
Nyanyas.
Ehe, mko vizuri. Kama unataka kuomba kisu kwa Kiingereza cha kukatia nyanya, unasema give me kisu zikukatia nyanyas.
Give me fungus kukatia nyanya.
We vipi? Sema kisu, give me kisu kukatia nyanyas.
Give me fungus kukatia nyanya.
We vipi? Hiki kichwa kipo vizuri kweli? Sema give me kisu, sio fungus. We vipi?
Give me kisu kukatia nyanya.
Ehe. Sema.
Give me fungus kukatia nyanya.
Wewe.
Give me kisu kukatia nyanyas.
Wewe umesemaje hapo nyuma? Nilikuwa sijakuelewa.
Give me kisu kukatia nyanya.
Ehe.
Mimi sijakuelewa.
Ulikuwa usikii saa zote?
Ndio.
Alafu wewe mwanafunzi ni mtukutu sasa wewe unaitwa nani?
Magwelo.
Nini?
Magwelo.
Ah, kumbe shida sio wewe, shida ni jina.
Itakuwa.
Itakuwa tena?
Yeah.
Acha ni wako wewe. Give me kisu kukatia nyanya.
Give me kisu kukatia nyanya.
Ah, kumbe upo vizuri sio? Sasa leo tutaishia hapo, ila kesho kutakuwa na mtihani. Tumeelewana? Mtihani.
Ndio, tumeelewana.
Kesho kutakuwa na mtihani. Sasa sitegemei kuna mtu wa kufeli hapa. Ole wake mtu aje afeli, tutaelewana.
Hamna kufeli teacher.
Kama wewe sema hamna kufeli teacher, alafu uje uzingue.
Hilo limeisha teacher.
Haya, nimeuruhusu nyumbani.
Sawa sawa.
Shikamoo mzee.
Marahagi. Marahagi. Ah, kaeni watoto wangu.
Sawa sawa.
Mmesoma?
Tumesoma ndio.
Mmesoma?
Tumesoma.
Mmesoma nini?
Tumesoma kuomba kisu kwa Kiingereza cha kukatia nyanya.
Ehe, unasemaje?
Give me kisu cha kukatia nyanyas.
Sema amekosea.
Kakosea huyo.
Ehe, unasemaje?
Give me fungus kukatia nyanyas.
Mwanangu, wewe umefuata kichwa changu wewe. Huyo atakuwa amefuata kichwa cha mama yake. Kesho nitakupa kichwa changu uende kule ukafanye mtihani. Afu msifeli. Msije mkaniangusha. Mkifeli hamtokula ugali wiki nzima.
Sawa mzee, hatutafeli.
Mi huko nyuma nilikuwaga mwanafunzi mzuri sana. Nimepasi miaka 7 yote sijafeli hata mmoja.
Sawa,
nilikuwa nachukua nafasi ya kwanza.
Sawa mzee.
Mi ni mwanafunzi ambaye nilikuwa nasifika sana. Nilikuwa nachukua nafasi ya kwanza kuanzia awali mpaka darasa la 7. Haya, ngoja mama yenu amalize kuwapikia chakula pale, mkimaliza kula afu muende shule.
Sawa sawa.
Haya. Ngoja mama yenu amalize kuwapikia chakula afu muende madarasa kule kwa mwalimu Ikangala kule.
Hilo limeisha mzee.
Sawa watoto wangu.
Sawa sawa.
Wanangu, kamududu.
Shikamoo mzee.
Mariaba Kanji. Mumetoka shuleni?
Ndio.
Mumesoma?
Ndio.
Mumesoma nini?
Tumesoma Kiswahili na Kiingereza.
Kiswahili na Kiingereza?
Ndio.
Ehe, mmesomaje?
Give me kisu kukatia nyanyas.
Give me kisses kukatia nyenyezi.
Mzee kakosea huyo.
Ehe, kama dudu. Hebu niambie.
Give me fungus kukatia nyanya.
Ehe. Safi sana mwanangu. Wewe kwa miaka ya baadaye nitakupeleka kule Uturuki ukasomea katika wizara ya fedha. Tumeelewana?
Ndio mzee.
Tumeelewana?
Ndio.
Sawa. Sasa kajiandaeni, alafu mtaenda shuleni baada ya siku moja.
Chakula watoto wangu.
Ndio mzee.
Sasa hivi.
Haya, twendeni nikupelekeni madarasa.
Sawa sawa.
Odi odi.
Karibu karibu.
Odi odi.
Karibu karibu.
Odi odi.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna vijana wangu hapa nimewaleta madarasa wajifunze kusoma.
Sawa sawa.
Sawa mwalimu.
Inshallah inshallah. Karibuni sana vijana.
Asante.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibuni mkae. Kaeni vizuri, kaeni vizuri. Kaeni hivi vizuri, kunjeni miguu. Kaeni hivi. Okay, vizuri. Karibuni sana, hapa ndo madrasa.
Asante.
Asante, asante.
Kwa leo wanafunzi wangu tutajifunza somo la imani. Somo hilo linaelezea nguzo za imani.
Sawa sawa.
Sawa mzee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kama adadu arkanu Islam. Kama adadu arkanul iman. Ni ngapi nguzo za imani? Arkanul iman sita tu. Nguzo za imani ni sita. Al-awwal al-tu'minu billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikati, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wa yaumil akhir, na siku ya mwisho, wa biqadarihi wa khairihi wa shari. Mmeelewa nani wanafunzi wangu?
Tumeelewa.
Tumeelewa.
Vipi, mbona wakati mlikuwa nani mnapokuja limuona mzee wenu alikuwa nani anapepesuka pepesuka? Vipi, mbona kama alikuwa nani ana nani harufu ya pombe anatumia, anakunywa?
Ndio anakunywa. Ya.
Ay, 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 ay. Mtume nani anatuambia kwamba pombe ni haramu. Mkishafika nyumbani muelezeni kwamba mzee, pombe ni haramu, alafu kingine pombe pia ni nani najisi. Mmesikia?
Sawa sawa.
Alafu mtamleta tumnani elekeze kwamba pombe nani ikoje. Kwa hiyo sasa nendeni nyumbani, mje kesho na mzazi wenu, mtamwambia kwamba kesho kuna hadhara.
Sawa sawa.
Mwambie nani awalike nani majirani zake, marafiki na ndugu pia.
Sawa sawa.
Sawa.
Inshallah nende nyumbani.
Karibuni watoto wangu.
Asante.
Asante.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Mmesoma nini madrasa?
Tumefundishwa nguzo za imani ni sita.
Na ya kwanza,
Antuumina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume wake, wa bil yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa qadari, na uwezo wake.
Mwanangu uko vizuri sana. Utakuwa umefuata kichwa changu wewe. Sasa hapa mtajiandaa, baadaye muende shule. Mama yenu amepikiwa chakula, nendeni mkale, Afu muende shule.
Sawa sawa.
Au kuna jingine?
Lipo mzee.
Lipo mzee.
Ni lipi hilo?
Ulivyotupeleka madrasa, Shehe ametuambia hivi, alikuona una chupa ya pombe.
Ah, pombe pombe. Pombe.
Ya. Kwa katukataza usinywe pombe.
Ah, pombe. Ah, pombe nitaacha.
Sawa sawa.
Taratibu taratibu.
Sio taratibu, kasema uache leo.
Ah, inatakiwa taratibu taratibu. Pombe haiachwi leo leo. Takiwa unaacha taratibu taratibu. Ah, kuhusu pombe nitaacha wanangu.
Sawa sawa.
Ah, sawa wanangu.
Alafu kasema hivi, kesho kutakuwa na hadhara ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasema kama kuna jamaa marafiki waalike.
Hiyo hadhara itakuwa saa ngapi?
Saa 8.
Ah, sawa wanangu, mkirudi shule. Ah, sawa, haina shida, tutaenda.
Haya.
Sawa.
Bwana mjaamuka kusalimia wewe. Hamuoni?
Good morning, teacher.
Elfin, how are you?
We are fine.
We are fine.
Eh?
Finally.
We are fine.
Wewe tangia jana silikukataza wewe. Hivi wewe utaelewa kweli hiki kichwa chako?
Kidogo nimesahau.
Haya. Okay, sit down. Sit down.
Thank you, thank you.
Sit down. Kama kawaida leo ni mtihani. Leo ni mtihani. Kwa hiyo mtu akifeli hapa, sijui. Sasa nitawagawia mitihani. Mtihani wetu utakuwa masaa 2.5. Masaa 2.5. Kwa hiyo kila mmoja nitamgawia mtihani wake. Shika. Kwa hiyo endeleeni kuandika hapo. Stop, kalamu chini. Kusanya mitihani wewe. Wewe unashangaa nini?
Sijakuelewa umesema?
Tayari. Leta kusanya. Lakini ngoja niwasaishi. Wewe. Kwani inakufuata? Kwa bahati mbaya mimi kwetu ilikuwa ni matajiri kipindi nilikuwa nasoma shule. Ngoja. Tunaanza kutangaza mtihani wa kwanza aliyoshinda ni nani? Wa kwanza aliyoshinda ni nani? Kamdudu Kabuti. Wewe. Unashangilia nini wewe? Wa kwanza kutoka mwisho. Sio wewe. Ni wa kwanza kutoka mwisho. Yaani katika wanafunzi 200 wewe ndio mwisho. Wewe vipi? Shika furahia likutu lako. Wa pili Kapongola Nkabuti. Baba huyu mzee dishi limeyumba nini? Wewe. Hivi huyu baba yenu ana matatizo gani? Ana matatizo ya akili. Ana matatizo ya akili. We vipi? Mmefuatana mkiwa mwisho wote. Wewe kaa chini, shika. Furahia mnawela kitu hapo. Magwelo Kapururu. Magwelo Kapururu. Mashaallah amepata 80 chini ya 200. Chini ya 71. Shangilia. Shangilia. Wewe acheni uchoyo, pigeni makofi. Mpigieni mwenzako wewe. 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 Mashallah, kaa chini. Mtu wetu wa kwanza Kitusu Kapururu. Mashallah. Hey. Hey, shangilia. Shangilia. Wewe. Wewe shangilieni mwenzenu wewe. Shangilieni. Wewe. Nyie ni wazembe hivi, nyie mnafanyaje kule nyumbani? Mtarudi kuchunga ndama? Acheni uzembe. Haya. Tayari nendeni nyumbani. Tayari nimewaruhusu maana nyinyi wote. Nendeni.
Braza, feli mtihani tumekata hajapelekwa madrasa, tuingie ni faini gani?
Kwa kuwa amekataa kutupeleka madrasa tuingie kwenye sekta ya uhuni.
Tutaingia lakini uhuni tutauweza?
Tunaweza brother.
Nimjaribu nione.
Tunaweza.
Ndio tunaweza, twende.
Odi mzee.
Karibu.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Akaeni watoto wangu. Mmesoma? Vipi matokeo?
Ni kwanza tu mzee.
Wewe ndio maana nilikuwa nakwambia umefuata kichwa changu wewe. Na wewe hapa
Mtu wa pili.
sio mbaya, umejitahidi. Sasa hapa jiandeni mwende madrasa kwenye hadhara. Mimi nitaenda kumpitia rafiki yangu pale Mzee Nkabuti. Mmesikia? Aya, jiandaeni.
Sawa sawa.
Halo?
Halo.
Shikamoo.
Marhabie.
Kama sijakosea naongea na baba yake Kamududu.
Umesema kama hujakosea unaongea na baba yake Kamududu. Ungekosea maana yake ningekuwa mama Kamdudu, sio?
Hapana mzee, itakuwa hujasikia vizuri.
Unasema?
Itakuwa hujasikia vizuri.
Sijasikia vizuri au kwa sababu mimi ni mzee ndo maana unasema sijasikia vizuri? Haya, sema shida.
Shida ni kwamba watoto wako wamefeli huku shule.
Wamefeli?
Wamefeli haya matoto, sijui unachungisha nini huko.
Mwalimu hujui kufundisha wewe.
Hivi wewe una ng'ombe ngapi mzee?
Mwalimu hujui kufundisha.
Hamuna mzee.
Au hujui kufundisha?
Hamuna, watoto wako ni wazembe. Tena wamefuatana ukiwa wote huku mwisho. Wenyewe walikuwa mwisho.
Wewe hujui kufundisha.
Hasa kesho uje nao shule.
Nije nao shule. Ina maana kina Kamdudu anapokoseaga nyumbani na kupigia simu mwalimu uje nani nyumbani kwangu.
Hao watoto. Hapana mzee, huku shule kuna utaratibu maalum. Kwa hiyo watoto kama ni wazembe, wewe lazima uitwe huku.
Mimi nakata simu.
Ah, ili zee.
Yaani haya matoto mimi nayapikia machele alafu yanakwenda kufeli shule kule. Nini?
Tulia mzee, mzee tulia. Wewe mzee tulia, wewe mzee. Wewe mzee tulia. Wewe mzee tulia, wewe mzee.
Yakoba we.
Mzee tulia. Mzee tulia, wewe mzee.
La ilaha illa la ilaha illa la ilaha illa la ilaha illa.
Wewe mzee tulia, wewe mzee. Wewe mzee. Wewe mzee tulia. Tulia. Tulia.
Tunaishi na limzigo hapa nyumbani.
Nani mzigo? Nani mzigo?
Ungechelewa ningekuzaa wewe mzee.
Uzae nani?
Wewe tulia wewe.
Uzae nani wewe?
Tungechelewa kidogo tungekuzaa wewe.
Uzae nani wewe? Uzae nani? Yaone matoto yenyewe vichwa bovu. Yaone.
Sasa mmeshajiandaa watoto wangu?
Ndio mzee,
Sasa hapa mtaenda huko kwenye hadhara. Ngoja na mimi nikampitia rafiki yangu pale, tuende huko kwenye hadhara.
hilo limeisha.
Ah, niwakute mmefika, ngoja mimi niende kwa rafiki yangu pale.
Sawa sawa.
Ene watoto.
Hodi hodi.
Kaburi kaburi.
Hodi hodi.
Kaburi kaburi.
Hodi hodi.
Karibu.
Nimekaribia. Shida nini rafiki yangu?
Na vairo.
Nani tena kakupiga rafiki yangu?
Yaani kuna haya matoto yanaitwa marais ya fedha haya. Yaani pale hakuna watoto pale.
Mwanangu, ane hao. Unatakiwa ufukuze kabisa nyumbani hao. Wakajitegemea, wanakula chakula wanashiba, ndio maana wanakupiga.
Yaani haswa Kamdudu. Sijategemea.
Pole sana bana. Sasa rafiki yangu, watoto wangu wametoka madrasa, wamesema kuna hadhara kule, ndo nilikuwa nakuja kukualika.
Umekuja kunialika?
Nimekuja kukualika tuende maulidini. Kuna maulidi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Ndo nini?
Maulidi, au hujui maulidi wewe?
Maulidi sio? Tutakuwa pamoja.
Unaenda au unaenda mwenyewe?
Tunaenda wote.
Amka rafiki yangu. Yeye. Kumbe amekuumiza kabisa. Chukua fimbo bwana. Amka. Au watoto wajinga sana. Yaani hao inatakiwa tuje tuwakalishe kikao baadaye. Amka rafiki yangu. Aisee, mitoto mingine au anavuta bangi. Ha, tuondoke bwana rafiki yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Keni wanafunzi wangu, keni.
Hodi hodi.
Karibu karibu.
Hodi hodi.
Karibu karibu.
Hodi hodi.
Karibuni wazee wangu, karibuni karibuni. Karibu. Awali.
Santani.
Karibuni sana wazee wangu. Karibuni mkae. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kama nani tulivyoalikana kwamba tutakuwa na maulidi muda wa saa 8. Na sasa hivi hapa ninavyoangalia muda ndio huu wenyewe kabisa. Muda nani ushawadia.
Hapa pasina nani ya kuchelewesha muda, tutaanza na nani Fatiha za wazee, maana muda wenyewe ndio nani usha nani tutupa mkono. Kwa hiyo nani wazee wangu mtatufungulia hadhara yetu kwa Fatiha.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mzee pia hapo.
Simeanza Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kwa vile sasa wazee wetu nani wamepelea hapa, tulikuwa tunatakiwa tuweke Fatiha na wazee wetu watatu. Kwa hiyo sasa tutaweka Fatiha nani kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Ndugu zangu karibuni sana. Hadhara yetu ndio inaanza hivi. Hadhara yetu sio ndefu sana, bali mimi nitamkaribisha mwanafunzi wangu hapa, atatueleza nini maana ya hadhara na mengineo, ataeleza vile. Karibu sana mwanafunzi wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimamishwa mbele hapa sio kwa jingine bali kusomea kile nilichofundishwa na mwalimu wangu. Kwa kwanza nitakachowasomea ni nguzo za imani. Nguzo za imani ni sita tu, ziko sita. Ya kwanza tuumina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, malaikatihi, na malaika wake, wa kutubi, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume wake, wa bil yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa kadarihi, na uwezo wake. Kufikia hapa, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kama nani mlivyosikia ndio hivyo. Mzee wangu vipi hapa? Maana nilikuona wakati nani unapo nani waleta nani wanafunzi wako, nilikuona tofauti tofauti. Hebu nani tueleze ni mambo gani ambayo nani huwa nani unayafanya?
Hamna mwalimu, hamna.
Mbona mzee wangu nilikuona kama vile ulikuwa una kachupa fulani hivi kajogoo. Hiyo chupa ni hebu ina nini kwa
Hii hapa.
Hebu tukusachi. Hii ni nini mzee wangu, hebu tueleze.
Hii ni maji ya kunywa.
Maji ya kunywa gani? Bwana yapo tofauti.
Mwalimu, haya ni maji ya kunywa, maana sasa hivi jua linawaka sana.
Amna, hii ni pombe kabisa. Hii ni pombe, hii ni pombe mzee wangu.
Shehe wangu, maji haya.
Amna, sio maji. Mzee wangu hapo nani unatudanganya kwa kweli.
Maji ya kunywa haya.
Amna hapo. Mzee wangu kwa ufupi tu, hii ni pombe na hii pombe ni haramu. Ukiachana na nani uharamu, pia hii pombe ni najisi. Kwa hiyo yani mzee wangu hauruhusiwi wala yani haifai Muislamu wala mtu yoyote kutumia pombe. Kiujumla pombe haifai kabisa kwa mwanadamu.
Mwalimu umenifundisha sinywi tena. Mimi nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui eh?
Mimi nilikuwa naona nikinywa akili ndo inaongezeka.
Hamna mzee wangu.
Sinywi tena. Kuanzia leo.
Naam, naam.
Nimeacha.
Sawa sawa mzee wangu.
Ustazi, nimekusikia.
Sawa inshallah. Ndugu zangu Waislamu, hadhara yetu ndio inaenda nani kukomea. Ila kwa umbali zaidi namuona ustazi fulani. Huyu ustazi ndio nani tutampa atoe shukurani na atatuelezee hii maulidi ikoje ikoje. Karibu sana ustazi wangu.
Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa mimi niseme tumalize hadhara, maana wai wanafunzi kule.
Naam, naam.
Tumalize tu hadhara. Hadhara iwe imeishia hapa. Wazee tuondoke.
Hadhara yetu tutaifunga nani kwa dua.
Shehe hujapika hata pilau. Shehe wangu ndo tunarudi hivi hivi.
Pilau ipo, msijali, msijali. Tunafunga kwanza hadhara na pamoja na nini na dua, alafu pilau nani itakuja, wewe usijali.
Mbona sinusi hata harufu?
Harufu ipo, harufu ipo, usijali, usijali.
Wewe shehe mchoyo sana wewe.
Amna, mimi sina uchoyo.
Bwana shehe wangu.
Inshallah. Subirini kwanza nani tuombe dua alafu ndo mzee nani tutilie al-Fatiha.
Simeanza Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya muhawwal ahwil ahwil ahwalana illa ahsana alhal. Allahumma ya muhawwal ahwil hawil ahwalana illa ahsana alhal. Allahumma ya muhawwal ahwil hawil ahwalana illa ahsana alhal. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Matoto yako yamefeli shule.
Nini?
Matoto yako yamefeli shule.
Yamefeli shule. Ya kwako yamefaulu.
Mia kwangu lipo limoja linaitwa Katusu, limetusua kama jina lake lilivyo. Yupo mwingine anaitwa Magwelo.
Yani haya matoto
Amekuwa mshindi wa pili.
shuleni yamefeli, madrasa ya ndio hivyo hivyo. Sijui nikawaloge nikamlege na huyu mzee, ila kwa vile huyu mzee anaweka fatiha kama ya kwangu, siendi kumloga, na loga vijana wake. Ngoja niende kwa mganga mmoja hivi akanilogee hawa vijana wa huyu mzee wawe vichaa.
Wadadi.
Karibu, karibu.
Wadadi.
Karibu.
Wadadi.
Karibu, karibu.
Sasa
Una shida gani?
Nataka nionane na mkuu,
Nani?
nataka nionane na mkuu.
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 Una mkuu sio? Haya.
Sasa mganga, nina vijana wangu.
Ndio, ndio. Usijieleze, nimeshajua shida yako. Sasa nishajua shida yako. Watoto wako wanafeli shule,
Sahihi.
kina Pongola wana vichwa vigumu kama vya kwako
Wanana na kichwa ngumu.
wewe.
Mimi sina kichwa ngumu wewe.
Usibishe vitu vya kweli.
Amna.
Sasa kuna masharti.
Masharti gani tena?
Sasa wale watoto wa rafiki yako, sijui mzee nani wale wanatusua sana, wako wanalalalala hovyo.
Muse mwenzangu watoto wake anatusua.
Wanatusua kwako wanazembea.
Wanatusua mahindi au?
Utajua mwenyewe ni shida zako.
Nataka niwaloge. Nataka niwaloge.
Nataka niwaloge wawe vichaa.
Unataka wao vichaa?
Nataka wawe vichaa wale watoto wa ule mzee.
Unataka tuwageuze na masikio makubwa?
Mimi nataka wawe vichaa.
Unataka na matumbo makubwa?
Sasa nakupa masharti.
Ehe.
Nenda katafute macho ya sisimizi.
Macho sisimizi.
Kayatafute macho ya sisimizi.
Ah, mganga siwezi.
Ah, unakataa masharti. Haya, hilo umekataa. Nende kalete mkia wa ibula.
Ibula noni?
Sura. Mzee vipi wewe? Ah! Kalete macho ya sisimizi umeshindwa. Mkia wa ibula umeshindwa.
Mganga nimeshindwa, nisaidie.
Fanyia tambiko.
Weka pesa kwenye kibubu hapa. Huna vyote, weka pesa kwenye kibubu. Haya, utaenda utachimbia kule pale unapofika, ukachimbia pale, sawa?
Tachimbia.
Sasa amka, amka. Amka mzee. Nenda, nenda, nenda.
Haya, kwaheri.
Nenda.
Salamu warahmatullahi. Karibu mzee wangu.
Nimekaribia shehe wangu.
Mzee wangu vipi, mbona mbio nini shida?
Yaani shehe hapa roho iko nje nje kabisa.
Shida nini mzee wangu?
Watoto wangu wamekuja wanafanya yaani wanadondoka kama mtu aliyolewa,
Wana shida gani jamani wanafunzi wangu?
kama kile kipindi mimi nalewa au nikasema wameniika mimi.
Eh? La ilaha. Sasa wazee wangu nani walete hebu nani tuwaombee dua, walete kwa ustaz, walete tuwaombee.
Au hapa shehe wangu.
Mzee wangu kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Wasomee, wasomee tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
Ah, mzee tuko wapi hapa?
Ah, mzee umechanganyikiwa nini? Amka.
Mbona kama hera madukani?
Hapa tuko kwa ustazi.
Tulikuja kufanyaje?
Nyie mlikuwa mmerogwa nyie.
Awe. Sio kweli.
Ndo nawaambia watoto wangu.
Umetuchukua wakati tumelala wewe.
Amna, yani mmerudi shuleni mnaanguka tu hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa tutarudi nyumbani, ndio hivyo mmerogwa. Ila Shehe ameombea dua.
Sawa sawa.
Kaeni, kaeni chini tayari. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamaa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Chuchumaeni.
wote kaeni chini sasa hivi ndo tunanili. Kama mlivyoona igizo letu lilikuwa linaashiria nini? Ni kwamba utaweza ukazunguka kote, utaenda ukaenda kwa mganga, kwa nani, lakini kumwamini Mungu unaweka nini? Unaweka mbele. Sasa hapa nazungumza na watu wote ambao kwa mmeona igizo hili, manake vijana vya mzee Kapururu walirogwa. Baada ya kurogwa, mzee hajakimbia na yeye kwa mganga, amekimbia wapi? Amekimbia kwa mwalimu. Na baada ya kufika kwa mwalimu, kwa imani Shehe sijajua lakini ameombea dua gani, lakini wamepona vijana. Vijana hawa hapa ni wazima, na igizo letu leo litaishia hapa insha Allah kwa leo, lakini miaka mingine tutaendelea insha Allah.